Acha nifichue, kuna watu wenye wako kwa relationship zingine ziko na shida na wakijaribu kuongea, in fact mnajaribu kuongeleshana ile ya how can we make our relationships better, communicate. We niambie, ama hata umeadvisiwa na rafiki yako ama na wazazi, tell the person it's a grown up, mwambie this and this I do not like, this and this I like, this that I do not like I want you to work on it. Hey, hey, sema punchline. Acha nisongeshe email. When you try to communicate, ujaribu tu hivi kusema, by the way, sipendi kila time yenye tunagombana unaniambia sina akili. It pains me as a man. Sipendi ukiniambia sina akili. Oh, so nipatie jina, tumie Marcus. Marcus, yani unataka kuniambia ukuje home late alafu unataka nikubembeleze? Nimesema tu saa zile tuna argue, wacha kunitukana ati sina akili, sifikiriangi. It means me vibaya, sipendi. Sasa wacha nikwambie, uniweke hapa kama mjinga kwa nyumba ni kwetu damu. Si mlikuwa mnafaa communicate, kuongeleshana vitu zenye hazikufurahishi. But then when you try to communicate in your relationship, things turn. Dakika kidogo imegeuka, itakuwa argument ya 30 minutes, hata usiku utapikiwa. By doing what you try to communicate. Acha tuiflip kidogo hivi. When the woman pia anajaribu kucommunicate, Gen Zs actually think here that millennials wako na akili, they are mature. People in marriages are not mature, they are kids. Mtu ako 35, 40, but communication ni ngumu. Mwanaume kwa nyumba yake ni prisoner, na ni prisoner because bolt ya bibi yake. Aya, amesema kama mtu wa hii nyumba, kama mwanaume mkubwa, I want to speak. Baby, sipendangi by the way mamako akikuja kwa hii nyumba anakaa wiki mzima, inakuanga uncomfortable kwanza kupita na towel hivi, kupita na towel hivi. Inabidingi ni time saa zile ako kwa sitting room ama ako nje. Akaange hata weekend siku mbili tatu. Oh, sa bibi. Oh, lakini marafiki zako kuja kwa hii nyumba naye wanaweza kuja saa yote wanajisikia. Mimi mtu mmoja tu ndo anakujanga hapa na umeona. Hey, I'm just giving examples, but majority of people are in relationships out here and they think or they have been advised that it is an adult, talk to the person, communicate. But when you utter to ufungue to the first statement of you want to express your discomfort or your dislike in a relationship, ni kama umeweka spirit kwa kidonda, ni kama umetupa gasoline, petrol kwa moto. So every time anataka kuutter ni shida, mpaka siku moja ana take advantage ya saa zile wana argue ndio amwambie. If you are in a relationship like that, believe it or not, it is a time bomb. When somebody is trying to address you about the discomforts and dislikes of the relationship, ya kwanza, shut your mouth. Hata usiulize maswali, usicompare ako na makosa gani ya the past. Ya kwanza, nyamaza, usikize. Inaweza kuwa inakukasirisha, but ni mtu wako. Mnaletanga hizi vitu sasa ile mna argue, but kuna wenye wanajaribu kuongelesha kwa sauti ya chini. Conversation inaanzanga kama KQ, inatokanga tu chini hivi, ikipita, ikitake off, ikipanda. By the time hata hajamaliza kuexplain 50%, uko 40,000 feet above sea level. Si umwambie, si umwambie, nimemwambia mara ngapi? Hata pia mimi nimechoka, nimemwambia mara ngapi, hafanyi kitu. Tick tock, tick, it is a time bomb. Najua kama narcissist ni ngumu, but jaribu, jaribu.